Nishukuru sana katika zoezi lile tuliwateua mabalozi wa mazingira ambao kwa hakika naomba niwathibitishie katika hadhara hii wanafanya kazi kubwa sana mabalozi wa mazingira. Binafsi nikiwa waziri mwenye dhamana nafarijika kwa kazi hii kubwa wanayofanya, kila mtu kwa staili yake. Wale wa Dar es Salaam wana staili yao ya kufanya kazi, kama ya usafi, kama nishati safi, ama kama jambo lolote. Wale wa Morogoro wana staili yao ya kufanya kazi ya kuhamasisha upandaji wa miti katika maeneo mbalimbali. Lakini kule Mwanza kuna Mr. Tree na anafanya kazi kwa kuakisi kwamba jinsi gani anapeleka ujumbe ndani ya taifa letu katika upande wa mazingira. Lakini hali kadhalika wale wa Kilimanjaro, kule kulikuwa na mdogo wangu mmoja anaitwa Nestori, saizi alipata majukumu kidogo kule Kigoma, lakini ameweza kufanya kazi maeneo mbalimbali. Lakini hawa wa makao makuu ya nchi mmekuwa na staili yenu ya kufanya kazi, hongereni sana mabalozi wa mazingira. Katika hili nikupongeze sana ndugu yangu Emmanuel Kuda, wewe ni balozi wa mazingira, umeamua kutoka na mtoko wa aina yako, hongera sana. Jambo hili la kutoa award ambalo wewe umeamua kulifanya kwetu sisi ofisi ya makamu wa rais, na hasa katika kipindi hiki tunapoenda katika siku ya kilele cha siku ya mazingira duniani kitachofanyika tarehe 5 mwezi huu wa 6, umechagiza siku ya mazingira ya mwaka huu iendelee kuwa na nuru ya aina yake. Kwa hiyo hongera sana ndugu yangu Ikuda.